Mimi Mars ametoa ngoma mpya mwezi mmoja umepita.
Ni mwezi mmoja uliopita na amejitahidi na 400,000 na ina 400,000 na kwenye YouTube.
Let me know inaitwa ina 400,000.
Na
Mimi Mars.
Mimi Mars ni kama kuna sehemu alikwama, yani kuna kitu kilimkwamisha au kuna mtu alimchelewesha au kuna vitu vilimchelewesha, kuna mtu alimchelewesha, kuna mtu anamchelewesha, kuna vitu vinamchelewesha
Yani kama Vanessa alichelewa kumnini kumpigania au
kabla hajaamua kukaa pembeni ya mziki.
au
Ni kweli wakati Vanessa alikuwa wa moto sana, ilikuwa ndo chance ya Mimi Mars kutoka pale pale ama Vanessa kumshika mkono pale pale.
Kwani wana collabo Vanessa na Mimi Mars?
Sidhani kama kuna collab ya Vanessa na Mimi Mars. Ngoja hapa tuangalie hapa mambo kwa ushahidi. Vanessa, Mimi Mars. Mimi Mars featuring Vanessa.
Yani huyu dada yani featuring Mimi Mars ambao ni kama ndugu wote wa Mdee walikuwepo.
Sasa hii ilikuwa ni kwaya hii.
Yes. So ulikuwa unasemaje?
Hii ilikuwa kwaya.
Okay, ulikuwa unasemaje?
Ni kama Vanessa alichelewa kumintroduce Mimi Mars kabla hajaondoka kwenye game.
Ni kama unajua hii kauli kwamba ndugu umetoka alafu unasema namwacha ndugu yangu ajipiganie mwenyewe, hii mimi naona sio nzuri.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa sababu kama wewe umeweza kupita njia fulani, ilibidi nao umpitishe kwenye njia ambayo umepita au umsaidie kumnyanyua kabisa, yani kwamba bana, mimi nakushika mkono.
Au umsaidie na sio kumwacha.
Mbona kuna ndugu ambao wamewahi kufanya kazi kwa karibu sana, kama mshika sana mdogo wake na ana ngoma nyingi na mdogo wake pia.
Mfano mzuri Alikiba. Alikiba amemshika sana mkono Abdu Kiba na mdogo wake. Yes.
Kwa hiyo ndo namna ya kumshika. Nadhani Vanessa hakuwa tayari kumsaidia kwa kipindi hicho Mimi Mars.
Mimi Mars, eh? Na ndio maana sasa hivi labda Mimi Mars inakuwa kwa sababu kama ngoma zinakuwa kali sana na ana muonekano pia,
Yes. Mimi Mars ni ana kipaji, anaweza kuimba na ile look ya kistar kabisa. Lakini na tena hichi kipindi cha hapa katikati tangu Vanessa aondoke kwenye muziki, Mimi Mars amekuwa kama yupo tu.
na hata kuwa vile alivyokuwa kutoka kwa Marioo vile navyo pia
Yes. Yani ni kama pia imemfanya Mimi Mars amekuwa anaonekana ni msanii wa kawaida tu, lakini ni msanii mkali sana kwenye uandishi na uimbaji vile vile.
kabisa kabisa, na au anahitaji wa management, lakini
Sasa kwani hana management?
Mimi Mars ana management.
MDEE Music baada ya Vanessa kuondoka ilikuwa ni kama yeye ndo anairun.
Ah, okay.
Lakini kumbuka ilianzishwa na Vanessa. Si unanielewa? Yaani Mimi Mars afanyaje? Au aimbe kwaya?
Hapana, akae tu hapa hapa kwenye Bongo Flava, lakini muda wa unajua kuna ule muda kwamba ngoja nijipe muda fulani, ngoja yani ule muda wa uvumilivu nafikiri umepitiliza kwa Mimi Mars. Kwa maana kwamba yani labda alikuwa kwa sababu amefanya ngoma na wasanii wakubwa, amefanya ngoma na Mheshimiwa Mwana FA, amefanya ngoma na Nandy, imagine Marioo, umeelewa?
Marioo pia ndio. Na hawa ni watu ambao anaweza kuwafikia kiurahisi kabisa.
Lakini yani kitu gani kinamkwamisha? Nafikiri Mimi Mars labda ile kujiweka peke yake peke yake pia, hataki kujichanganya.
Kwa kipindi ambacho alikuwa anafanya kazi na kina Young Lunya pamoja na Marioo alikuwa anafanya vizuri.
Alikuwa anafanya vizuri. Yaani okay.
Ni kuna haja hawa watu kumshika tena kwa mara nyingine
Yaani mimi ninachoona ni kwamba Mimi Mars anahitaji kujichanganya na watu.
na watu.
Na watu, ajichanganye.
Ni msanii mkali sana endapo anakuwa na watu.
Anakuwa na watu, yes, kweli.
Kwa sababu ukifuatilia vizuri nyimbo ambazo amewahi kushirikiana na kina Young Lunya, Marioo zilikuwa ni ngoma kali ambazo kwa kipindi hicho zilikuwa zinafanya vizuri sana. Na hata Mimi Mars alikuwa anaonekana msanii mkali sana.
Ni kweli.
Lakini sijui kilitokea nini hawa watu. Nadhani labels sijui.
Tumlaumu Vanessa MDEE?
Of course.
Yeah.
Sasa tutamlaumu lini wakati Vanessa alisha quit kwenye game? Alishaondoka.
Kwa kipindi kile basi, au Vanessa anashindwa kumuunganisha na shemeji yake Mimi Mars wakafanya collab.
Sema kwa kipindi ambacho alikuwepo active Vanessa, mbona Mimi Mars alikaa Marekani kuna kipindi kama mwaka nadhani 2024 sijui ilikuwa 23 ile.
Ndio nasema labda Vanessa afanye kitu hapa shemeji yake na Mimi Mars labda.
Nadhani Vanessa hataki mazoea mwanamume wake na watu wengine wengine.
Mimi Mars mdogo wake tumbo moja.
Of course sitaki, hataki sasa afanyaje?
Okay. Mimi nafikiri Vanessa ana uwezo mkubwa sana kwenye swala zima la muziki, fikra zake ni kubwa sana ukijumlisha, yes.
Na hata bado ana connection na watu wengine wakubwa tu, hata wasanii wa nje ya hapa Tanzania.
Ukijumlisha hata na mume wake pia, kwa maana kwamba wana uwezo wa kukaa wakadiscuss wakajua tufanye nini Mimi Mars.
Hata wakampa budget kwa sababu wao kule wanapata hela kiurahisi, wakampa hata budget ya kufanya kazi.
Au inawezekana pia wao wanatamani kufanya, labda Mimi Mars mwenyewe anajirudisha nyuma, yani kwamba labda hataki, anataka kwa mimi nachoona sasa hivi jamani, Ule muda wa kusema kwamba napambana mwenyewe na umepita, yani hakuna kitu cha peke yako.
Kama kuna mtu yoyote ambaye unahisi anaweza kukusaidia na unaweza kumsaidia, basi ni vizuri kusaidiana.
Nenda, nenda, achaneni na hizo story.
Nenda kwake kuomba msaada, usaidiwe, maisha mengine yaendelee.
Eti napambana mwenyewe, na hakuna cha kupambana mwenyewe kwa haya maisha ambayo sasa hivi yapo, kwa hii dunia ambayo sasa hivi tunaenda nayo. Hakuna swala la mimi mwenyewe, mimi mwenyewe, hakuna cha wewe mwenyewe. Lazima ukubali kushirikiana na watu, lazima ukubali kusema wapi unakwama ili uweze kufanya nini, ili uweze kusaidiwa.
Ili uweze kusaidiwa, sababu kuna leo na kesho, kuna leo na kesho pia.
Ukipata hela pia, msanii ukiwa na hela, toa pesa, fanya promotion. Yani toa pesa, toa, fanya promotion.
Fanya promotion. Yaani muziki ni promotion. Kama hufanyi promotion unatokaje?
Ambayo inahitaji pesa. Hawa vijana wa TikTok hawa wape hela.
Ma social media za wako wengi sasa hivi wanafanya vizuri.
Fanya interview. Sometimes ropoka tu kitu kiende, yani hivyo.
As long as huvunji sheria za nchi.
Uvunji sheria za nchi. Yeah. Otherwise
We wish her all the best.
kabisa.
Na Mungu amsaidie, pengine kama kuna kitu chochote anapitia basi Mungu amfungulie pale na au vizuri. Kwa sababu unajua wasanii wa kike pia ni wachache sana hapa Bongo.
Yeah, sure.
Na yeye ni miongoni mwa wasanii wakali sana.